Sio kila anayekuletea nguo, viatu, basi ana duka, na sio kila anayekufanyia delivery ya chakula basi yeye ana jiko. Pia sio unayemtumia hela kununua kitabu basi yeye anaandika vile vitabu. Hapana, kama Amazon, hapana. Nachotaka kusema sio lazima uwe na bulk, uwe na bidhaa nyingi au uwe na vitu vingi au uwe na store kubwa ili uweze kufanya biashara. Hapana. Kama wewe ni good sales, unajua kuongea na wateja, basi unaweza kufanya biashara yoyote bila kuwa nayo physically, lakini ukawa na picha au video au chochote kile kinachoonyesha ile biashara, then mteja akikitaka ukaenda kumchukulia kwa hela yako na kumpelekea kumuuzia, au ukaenda kumkutanisha na yule mwenyewe kama huna hiyo hela ya kununua, ili waweze kufanya biashara na wewe ukapata kamisheni yako. Kwa hiyo kuweza kurun kampuni haimaanishi kwamba wewe uwe producer uzalishe bidhaa. Hapana, unaweza usizalishe bidhaa, lakini wewe ukawa una uwezo wa kuuza na ukawa na timu nzuri ya kuweza kuuza vitu na kuweza kupata revenue ya kampuni na ukalipa TRA, ukalipa kitu kila kitu. Sijui umenielewa? Tumia akili yako ili kuweza kuzalisha hela, sio kila unachokizalisha au unachokiuza, I mean, sio kila unachokiuza basi umekizalisha. Vingine unaweza usio umekizalisha lakini ukakiuza. Nimetoa mfano wa Amazon. Amazon atengeneze vitabu, lakini vitabu anauza yeye. Zipo site nyingi zinafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kama una mtaji wako unaweza ukafungua kampuni yako ukaanza kufanya hivyo taratibu na ukaajiri wafanyakazi, au la, unaweza ukatengeneza website yako then watu wakaweka vitu, ukaweka margin on top of the price, ukawa unauza, au wakapunguza bei, ukaweza kupata kwa bei ile ile ambao wanaweza wakamtafuta yeye mwenyewe muuzaji. Ni vitu vya akili na ni nondo, inabidi ukae utulie uweze kuelewa nimeongea nini. Ivan the Don, endelea kuangalia video zangu, zinakumbusha, zina mafunzo mengi yatakusaidia. Nilichokuwa naongelea ni kama udalali fulani hivi ambao utaufanya, lakini udalali ambao uko very smart. Bye.